Bas, tosha hiyo. Bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Gavana wetu wa Lamu, ndugu yangu kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa Issa Timamy, wabunge, Mheshimiwa Captain Ruweida. Nyinyi hamjui Captain Ruweida. Kuna wakati alikuwa captain, alikuwa anaendesha ndege na alikuwa na nafasi ya kubeba mimi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kutoka Nairobi mpaka Turkana Lodwar. So mpigeni makofi captain. Wakati hakutuambia atakuja kuwa mwanasiasa. Mheshimiwa our women rep, mama ambaye ana msimamo, analinda bahari, sisi tukilinda mlima. Mheshimiwa mama seneta wetu, kiongozi Shakila Abdalla, ndugu yangu Ali Wario, mjumbe wa Garsen, jana walikuwa na deputy president na viongozi wengi, na timu yangu kutoka Nairobi, watu wa Mkoya, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi tena nimerudi. Nilikuwa hapa, nilikuwa pale Command Center, na nilisikia nilipokuja kuna jamaa aliteta akasema, kwa nini mimi nimekuja? Basi leo mpigieni simu, mwambieni pia Duale tena amerudi. Nimerudi na nitarudi na nitarudi, na kama kuna kesi na mimi mwambia atafute transformer, kwa sababu Lamu ni Kenya. Lamu ni mahali wa Kenya wa kabila zote wanaishi. Lamu wafugaji wanaishi, wakulima wanaishi, wavuvi wanaishi, wafanyabiashara wanaishi, kabila zote ya Kenya wanaishi, dini zote wanaishi Lamu. Mtu asilete siasa ya ukabila ya kutenganisha Wakenya. Hiyo ndio rais wetu. Wale hawataki William Ruto, shida yao ni kwa nini unaunganisha Wakenya? Kwa nini umeleta Raila Odinga? Raila Odinga ni Mkenya. Kwa nini umeleta hii jamii? Hiyo jamii ni Kenya. Wale walipiga kura, wale hawakupigia kura. Sasa rais wa Kenya ni William Ruto, na kila Mkenya ako na haki. Ya pili, mimi nataka niwashukuru wakazi wa Lamu and our security agents. Mimi nilikuwa waziri wa ulinzi, nilikuja Lamu mara mingi sana. Profesa Kindiki alikuwa waziri wa usalama, alikuja mara mingi. Viongozi na wananchi na watu wa security, mimi nawapongeza kwa niaba ya rais, kwa sababu Lamu imekuwa imetulia na wakazi wamekaa kwa amani. Leo tumekuja mambo ya SHA, na mimi nataka nipongeze Gavana Timamy. Katika kaunti 47 Lamu iko namba 10, na katika Coast Province inaongozwa na Mombasa, inafuatwa na Lamu. Na ukiona hiyo Inakuonyesha kuna uongozi bora. Issa Timamy na viongozi wote hapa ni wana, ukiona viongozi wanaongea juu ya elimu, juu ya afya, wale ni viongozi bora. Pia nipongeze wakazi wa Lamu kwa sababu kati ya Wakenya milioni 44, I mean, milioni 24, kufikia leo Wakenya milioni 24 wamejisajili na bima ya afya ya SHA. Hapa Lamu wakazi 70,000 wamejisajili. Mpigeni makofi watu wa Lamu. Na mimi nataka mjisajili kwa sababu ile ya zamani NHIF ilikuwa ni bima ya afya ya wale ambaye ni wafanyikazi wako na mishahara, na walikuwa watu 20 kwa mia ya Wakenya wote, lakini hii SHA ni ya Wakenya wote. Na gavana leo amesema wale wakongwe katika Lamu 20,000, wazee wale hawajiwezi 20,000, serikali ya kaunti ya Lamu itawalipia. Pigeni makofi. Na wengine watatoka hapa Mokowe. Mimi nataka niwaambie, leo tulikuwa Lamu kwa mara ya kwanza tangu dunia iumbwe. Lamu King Fahad iko na ICU. Tumefungua leo. Zamani mlikuwa mnaenda ICU mpaka Mombasa, Malindi. Hapa tumefungua ICU leo tangu dunia ianze, mara ya kwanza. Na hiyo ICU, ukiwa mgonjwa ulale ICU, SHA inakulipia shilingi 28,000 kila usiku. Na mama ule mkubwa wa SHA kwa hapo, mama akijifungua hospitali yote hata mkoa hapa, wewe uje ujifungue, chukua mtoto uende nyumbani. SHA kama wewe umejisajili SHA, SHA italipa 30,000. Hata ule mama amefanyiwa cesarean. Watu ambaye wako na kansa, SHA inakulipia 550 kwa mwaka, na itakubidi upitie all the sessions. SHA iko na faida mingi katika dispensary na health center. Ukijisajili SHA ni bure, serikali itakulipia. Na tumeongea na madaktari, ukienda health center, ukienda dispensary, kwenda sub county hospital, na wewe ni msajili, umejisajili bima la afya ya SHA, wewe ingia utibiwe, enda nyumbani, usilipe shilingi. Mwambia hiyo pesa imelipwa na mtu anaitwa William Ruto. William Ruto kupitia Wizara ya Fedha amelipa mwaka huu pekee inaanza 13 billion kwa primary health care. Hiyo ni raha au si raha? Hiyo ni raha ama si raha? Unajua huyu, mimi ni waziri lakini huyu ni mkubwa yangu. Ikifika maneno ya chama ya UDA, mimi nakaa huko kwa raia, yeye anakaa karibu na rais. Yaani huyu Timamy mnafikiri ni mtu rais, mnafikiri mtu rejareja. He is a deputy party leader. Lakini watu wa Mokowe mnisaidie. Kuna mahospitali ya kibinafsi ya bandia, na leo nimesema hatuwezi kulipa wewe kama hujapatia mama kitanda ya kulala. Maneno ya mahospitali, wamama wawili, wagonjwa wawili hawajuani, si kabila moja, ugonjwa yao ni tofauti, unawalalisha kwa kitanda moja. That has come to an end. Leo imesimama. Hata hospitali yangu ya Kenyatta Hospital siko chini ya mimi, nimesema if the bed capacity is 1800, Only 1,800 patients will be admitted. If you want to admit 2,000, wewe enda soko ununue vitanda 200. SHA haiwezi kulipa wewe na umelalisha mama kwa floor ya hospitali. Ya pili, madaktari wajichunge. Kuna kitu inaitwa pre-authorization code. If you share your pre-authorization code, mimi nitakunyang'anya license yako. Kuanzia leo, hata mlisikia rais akiwa London ameongea juu ya hii maneno. Leo kufika saa hii tumefunga mahospitali 1,000 na tutaendelea kufunga mpaka tubaki na hospitali chache ambaye inahudumia wananchi, inawapatia dawa mzuri, inawapatia surgery mzuri, inawaangalia afya yao. Hatutaki watu wakuje wapore SHA vile walipora NHIF. So if you are a health owner of a health facility, you have a choice to make clean business in the health sector, in the delivery of the health system to our people. Or you have the choice to close na uende nyumbani. Watu wa Lamu, mimi nataka niwaombe, msisikize siasa ya porojo, msisikize siasa ya ukabila. Mimi ni shahidi, mimi nilifanya kazi na Mheshimiwa Kibaki akiwa mjumbe wa Othaya. Nilifanya na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa mjumbe wa Gatundu South. Nilifanya na Mheshimiwa Raila akiwa mjumbe wa Lang'ata. Na nimefanya bunge na Mheshimiwa Ruto akiwa mjumbe wa Eldoret North. So siasa ya Kenya mimi ninajua kiasi. Wakati Mheshimiwa Ruto alichukua, uchumi ya nchi ilikuwa mbaya sana. Mafuta ya magari ilikuwa bei juu. Unga ilikuwa 250. The economy was today, from the shilling to the food prices, imekuwa uchumi imetulia. Nyinyi watu wa hapa Lamu wengine ni wakulima. Na mnasikia redio, wakulima wa kahawa, wakulima wa miwa, wakulima wa majani chai wamepata faida hawajawahi kupata tangu dunia ianze. Hata tangu Ruto amekuwa president, nyinyi wafugaji hakuna ukame. Unajua hakuna ukame? Naonekana huyu ni rais. Hata unajua uongozi kama ni sawa, hata Mungu anabariki. Sisi huyu Wario atawaambia, ali Wario, sisi watu Tana River na Garissa, ng'ombe na ngamia na mbuzi imeshona sana. Na wakulima watakwambia chakula ni tele. Walimu wameandikwa zaidi ya 80,000, mpaka hata Lamu West wamepata 40, Lamu East wamepata 30. Hii bima ya afya alisema mama mboga na waziri wote watapata huduma moja. Mimi ninalipa SHA kila mwezi, mimi nakatwa 37,000. Mama mboga atalipa 5,000, ili hata kwa bima ya afya tuwe tunalete usawa katika nchi yetu. So wale watu wanasema Ruto must go hawana agenda. Na wacha niwaambie nyinyi, wale watu tutawanyorosha asubuhi na mapema sana. Si tulishinda serikali sisi 2022. So ukabila na propaganda msikie. Msikie maneno ya huyu mzee, huyu Issa Timamy. Huyu ni mtu wa kuunganisha. Msichague kiongozi ya kutenganisha wananchi. Msichague kiongozi ya kutenganisha watu kwa misingi ya kikabila. Kenya ni moja, kabila zote ni muhimu, dini zote ni muhimu. Mimi watu wa Lamu nataka mjisajili, nikirudi next time mmefikisha 100,000. Hiyo mmekubali?
Nipeleke salamu ya rais ama nisipeleke? Nimwambie nyinyi mmemsalamia. Wangapi wanasema wanasalamia William Ruto? Unasikia sasa? Raha ama si raha? Raha ama si raha? Mbona hamtaki kusema ni raha? Ruto ameleta raha ama hajaleta raha? Na tuko na bado sisi tunataka tufanyie wananchi kazi. Tafadhali mniambie nyinyi watu wa Lamu ni watu wa amani. Wekeni mkono juu, mko wa amani. Mtafanya na viongozi wa usalama, kwa sababu sisi tunataka Lamu iwe ni kama Nairobi kila mahali, usalama ya wamama wetu, wa vijana wetu. Na mheshimiwa, nimekwambia hiyo nurses, UHC staff tunawapatia hawa permanent and pensionable. Na wale 35 slots ambayo wameondoka, make sure umepatia wale wako hapa kwako, hawa nurses. Unaona hawa? Patia hawa wakimaliza wasiende. Hawa wapewe first chance. Kwa hayo machache, asanteni sana na Mungu awabariki.
Shukran sana, tumefika kilele ya sherehe yetu kwa.